Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from guys. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, ni baridi, kuna baridi huku. Unaona hata vile nimevaa hii sweta leo kuna baridi, si eti nini. Sijui kama watu wengine wanahisi hivyo, but anyway. Guys, kuna watu wanasema Champe ako kidnapped. Mnaamini kuwa Champe ako kidnapped? Mi naona Champe yuko kidnapped. Kitu ya kwanza, Champe jana wakati Dave alikuwa live kwa studio, kuna venye alikuwa na act weird weird, hadi mpaka Senior Dave akamuuliza, kwani unakaa aje, ni kama unajishuku ama wewe ndio msaliti. Champe hakuongea kitu yoyote. Na before Senior Dave akuje, Champe alikuwa ameshinda kusema jana kwa live, aki mniombee, naona ni kama nita lose job. Naweza lose job, naona kama naweza enda ushago kampani. Hmm? Naona kama naweza acha kazi. Sijui nani alikuwa anasikia. Guys, hizi vitu si eti tukienda huko, wakati tunaendanga kuwatch hizi vitu tunakuanga very keen juu ya kuanalyze. Kuna watu wengine wana watch tu bora wasikie ipite. But mimi nilikuwa nasikia Champe akisema, alikuwa anasema mniombee, naona ni kama nitapoteza kazi. Naona kama nitaacha kazi, nasikia kama naweza enda ushago. Kitu kama hiyo. Mara before hata Dave akuje, anachukua simu, anajaribu kumtrack, anasema nimetrack Dave, nimemuona penye yuko. Sasa tunashindwa aje. Dave amekuja, wanamwambia fanya hivi, anasema aje, tufanye aje mkubwa. So tangu jana yote kuna tu venye alikuwa na act tu weird weird, hata hatujui ni nini ilikuwa inaendelea, but mwenyewe alikuwa anajua. Guys, mnataka kusema Champe siku hizi ni prophet? Mbona aseme atapoteza kazi? Kwani alijua atakuwa kidnapped? Alijua atapotea? Mbona aseme ati huwa anaona kama anaweza acha kazi aende ushago ni nini? Ni kama alikuwa anajua chenye kiko. Then ule bibi ya Charles, ule madam alikujanga na akiwa amevaa red. Wakati alikuja, mtu alimleta ni nani? Ni Champe. Akisema, "Boss, I have your surprise." Akaingia. Wakati aliingia, akasema Dave kumuuliza umejua aje hapa? Akasema kuna watu wamenidirect nikafika. After kusanitize simu ya huyo mama ama huyo bibi ya Charles, ikapatikana simu inasema aje? Atatumiwa na location na mtu mwenye ako kwa studio. Location atatumiwa na mtu mwenye ako kwa studio, mtu wa Dave. Na akatumiwa, yes, alifika. Na mwenye kumpokea alikuwa nani? Ni Champe. Alafu mnasema ako kidnapped. Mara ya kwanza Champe hakuwahi taka kutoka huko. Wakati walikidnap Champe wakampeleka kule, Champe hakuwahi taka kutoka huko. Ilikuwa vita. Mnakumbuka vizuri DCI Fred. Fred na Senior Dave walipigana vita kuokoa nani? Champe. Hakuwa anataka. Then alikuwa anajaribu kuimagine akiwa huko kwa goons, he was the boss. Unaona? Hii ndiyo alikuwa kusema. Then kuna hata nguo yenye walikuwa wamemaliza askari wakampatia ile ya kazi, nguo za askari yenye alikuwa amevaa. Then kumuokoa kutoka huko, alilia sana. Akasema mbona wanamuokoa, wanamharibia maisha, anaenda wapi, anaenda kuanzia wapi, yako sawa. Kitu kama hiyo. Wamekuwa wakiuliza msaliti ni nani. Then amejua, Champe amejua vizuri Senior Dave anaenda kufanya nini, kusanitize simu. So amejitoa mapema, amejikidnap, ama juu amekuwa akifanya kazi na Bravo na Charles, aliamua tu kupiga simu mwenyewe, akasema mnikujie, mnikujie, mimi leo sioni kama nitakaa huku. Na hivyo ndio alienda guys. Huyu jamaa hayuko kidnapped. Champe hata kama mtaona kama atakuwa anateswa ama nini, itakuwa ni ile ya kufunika white. Kuna mtu amekuwa akipeana information na ni yeye, si mtu mwingine. Elvis haizi fanya hivyo, haizi, Elvis haizi fanya hivyo. Then watu wanashinda kusema ati tumuombee sijui nini nini tena. Champe anajua kila kitu inaendelea. Mimi sitarudia Champe. Champe anajua kila kitu guys. Na kama mtaamini, ngojeni. Wakati atafika huko hata atakaa, ni ataanza kutuma threats. Sasa kitu yenye nafanya tukue worried hapa, Champe amekuwa bodyguard wa nani? Wa Senior Dave. Then hakuna place yenye ajui yenye Dave amekuwa akienda. Hakuna sehemu zenye ajui penye Dave anaishi. Hakuna mafichoni penye ajui Dave anaingianga. Then anajua kwa kila mtu kwa kina, anajua penye maybe DCI Fred, since yeye ni bodyguard wa Senior Dave, of course anajua kwa Freddy. Champe bado anajua kwa Ndolo.
Champe anajua kwa nani mwingine kwenye Anita amefichwa. So huyu jamaa hajakuwa kidnapped. Ikiwezekana sasa saa hii senior Dave team wajipange. Juu kitu ya kwanza Charles, mlisikia alisema aje? Charles kwa video alitishia nani? Alitishia Dave. Akamwambia hata afanye nini, ashajua kwenye anaishi. Nani mwingine anajua kwenye Dave anaishi kama sio Champe na Elvis? Then mjiulize maswali. Wakati Champe alikuja the other nani, Charles wakati alikuja the other time akakuja kuvamia Elvis. Hiyo nyumba ilikuwa mgeni, hakuna mtu yote alikuwa amejua. Hiyo nyumba tu ni after walikuwa saved, after wamekuwa rescued, wakapelekwa hospitali, mambo ikakuwa sawa, wakaombewa. Hiyo nyumba alikuja wakachanga, mafans wakachanga hiyo nyumba. Hiyo nyumba wakachanga, wakachukua hiyo nyumba ya Elvis na Champe. Senior Dave akasema juu hakuna pesa vizuri, wacha wafanye wakiishi pamoja. Then nakumbuka vizuri hata hiyo nyumba haikuwa imemaliza wiki 2. Alafu ati Charles akabisha na akaingia. Tulikuwa like nani alimuonesha kwa Elvis? Then that day the funny thing ni eti Champe hakukuwa hiyo siku kwa nyumba. Wanaishi wawili lakini wakati Elvis alivamiwa, Champe hakukuwa. Simujiulize alikuwa wapi? Then nyumba yenye walikuwa wameingia wiki 2, Charles alikuwa amejua waji. Na mkae mkijua that day Charles akiattack nani? Anaitwa aje? Akiattack Elvis. Elvis alikuwa amekuja akiwa wazima akiletwanga na yule mama akisema sijui amemwona Rongai ama alikutana naye Mlolongo akamleta. Elvis kalikuwa kachokora, akakuwa kanajielewa. Alikuwa na act weird anakaa yani hakuwa anajielewa, mlikuwa mnaona guys. Then after hapo kukua sawa, wakamwambia narrate. Senior Dave akamwambia narrate mambo ilikuwa aje, akapatikana kule, huyo mama akamsave. Akanarrate kila kitu na akasema since walikuwa wanashinda kummonitor na simu, yeye akitoka kule kwa territories za kina Chorea, wakati huo bado alikuwa anafanya kazi na Chorea, hakuwa na Bravo. Bravo maybe alikuwa na visit. Alisema simu, juu aliona watamtrack na simu, wakati akili ilirudi tu kidogo madawa zikaisha, alichukua simu akatupa kwa mtoni kaenda na maji. So hakukuwa na mtu mwingine alikuwa anajua maybe simu ya nani ya Elvis yenye tungesema ati maybe Charles alitumia simu ya Elvis kufanya nini kumtrack. Ni Champe guys. Wacheni kusema Champe ako kidnapped. Mimi hapo nasema no. Champe anajua kitu anafanya. Champe ana miss that moment ya kukuwa leader huko. He was a leader. Kazi yake ilikuwa kumobilize magaidi. Then kulikuwa na kazi alikuwa anafanya. Pesa zile za magaidi za ujinga zile za mashetani zilikuwa pesa mingi. Walikuwa wanapewa. Then unaona katika ulimwengu wa kiroho hao watu wanaweza pewa hata ngozi ya avocado ama makaratasi, unaona? Sasa juu hawana macho ya kiroho, wao wanaona ikiwa pesa. That's why unakumbuka wakisema nani Champe ametumia sijui 9 million. Sasa wanafunikwa macho na pesa na si pesa, ni makaratasi ama ni matawi. So wanaona pesa ikiwa huko. That's why unaona hatuwezi sema ati Champe alipredict kuwa kazi yake itaisha jana kwa live alafu leo anapotea. Juu kitu ya kwanza Champe hata mambo na spiritual things haelewi. Mambo na kuomba haelewi, ikifika ni kuomba analia. That's why mtume alikuwa anakuja, akifika immediately alikuwa ananyang'anya Champe macho. Kwa nini? Champe alikuwa ana misbehave. Maybe anaanza kupiga manduru, anatoroka, analia akienda huku. That's why mtume alikuwa akifika hivi anamnyang'anya macho, anakaa kipofu. Wakati anaenda ndio anarudishia Champe macho. Guys, hope mnafuatilia hii kitu vizuri. Mimi mtu asikuje kuniuliza swali na analyze kitu najua. Juu mimi najua Champe hayuko kidnapped. I'm very sure. So hiyo ndio kitu ilikuwa inafanya mtume anamnyang'anya nini macho juu ya kumisbehave. So hakuna kusema ati oh, sijui labda alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, maybe alikuwa ana predict. Ana predict nini? Nyinyi live ya jana mliona venye Champe alikuwa? Champe hakuwa anataka hata kuongea na anakuanga very talkative lives zingine. Then immediately tu Bravo ameonekana kwa kamera na Charles. Alafu ndio nani ana disappear? Champe. Mbona hakudisappear zile siku zingine, ana disappear siku yenye nani Charles anatuma video. Then mkae mkijua hiyo video ilipostiwa jana, but si eti ilikuwa ya jana, ilikuwa ni video ya juzi. So after umetuma hiyo video, Champe alikuwa ashajua kila kitu inaendelea, aliona video, so akajipanga mapema, akajua hii video juu Charles amesema kuna msaliti, better atoke mapema before simu zisanitiziwe.
So hata hii yenye unaona ati ya leo yenye unaona ati wamepost Champe ako kidnapped, si ya jana, maybe hata ni ya juzi. Juu mliona wakati Charles alimaliza kurecord that video, akatuma video akaita nani, Bravo. Wakati aliita Bravo, I know that day ndio aliondoka kukuja. Then the funny thing, Champe aliconvince aje Dave aende kwa gate. Ati yeye ndio sasa gate man aje. Ati anaweka security kwa gate na ana piso, ana bunduki, ana silaha yoyote. Then Champe mwenyewe kwa weak. So amekuwa akikaa kwa gate huko nje akiongea na magaidi pale Dave ajui. Then mimi nashuku Champe ni kama amekuwa na simu ingine fiche. Simu ya kisiri. Kuna simu ya kazi alafu ya kisiri. So amekuwa akicommunicate na magaidi. Simu anaiacha kwa nyumba. Akikuja kazi anakuja na simu ya kazi so that wasiwahi mshuku. Mwenye anasema Champe ako kidnapped, mshauri yenyu. Mimi najua hiyo ndio kitu yenye iko. Na Champe for now, guys, ni kubaya. Tuombe Senior Dave team maana kumeharibika. Champe, Dave alitrust Champe. Dave anapenda Champe kama rafiki yake, kama ndugu yake. Na kumbe hajui Champe ndio msaliti. Sijui nani anakumbuka vizuri Riaga. Kuna wakati Riaga alikuja kwa studio ya Senior Dave. Akaambia Dave, kuna wafanyikazi wako, kuna mmoja ndiye atakuja tu kusaliti, ama hata ikiwezekana wote. Au wafanyikazi wako ndio watatumika kukuangusha. Wakati huo Dave hakuwahi elewa mambo na mitume, hakuwahi elewa sauti ya Mungu, hata alikuwa anadharau Riaga, hakuwahi jua. So ajiulize hii ni mara ya ngapi Champe akimsaliti. Kuna watu walikuwa wanasema wachana na Champe, unajua hata mimi kuna watu walikuwa wanachukia Champe mpaka anasema ah, hata kama ni spirit of rejection that is too much. Unachukia Champe sana, but this time mimi nasimama na jambo kuwa Champe is not kidnapped. Hiyo video yenye wanafanya, kumbuka toka mwanzo, Bravo alikuwa amesema au ni wafanyikazi wake. So ni Elvis aombewe, wanajua hawezi chukua Elvis. Bravo ni mjanja, hawezi chukua Elvis since mtume anatumia mwili wa Elvis. Mnakumbuka vizuri after Bravo ametoka ndani, wakati alikuwa amekaa pale akikunywa kale ka Minute Maid, alisema meenda kuharibu vijana wangu saizi, sijui unawavalisha nguo za white ati wanatumika ati mitume, mitume vitu gani? Kwanza huyo Champe nikipatana naye hata sina shida na yeye, tamchapa tu ngoto. Hmm? Tamchapa tu ngoto. So unaona amempiga ngoto, so umeona? Juu alikuwa na threat Dave na nani? Na DCI Fred. So I'm very sure wamechukua Champe. Champe aenda waoneshe maeneo kwenye Elvis anaishi as maybe na DCI Fred na hao wengine. Na huyu Elvis ni 50-50, wanaweza mchukua ama wasimchukue. Juu since ni vessel ya mtume, wanaweza ona maybe wakichukua Elvis aende huko since ni vessel, mtume anaweza toka huko awa destroy, ikuwe ni vita. So hawana haja na Elvis sana. Hawana haja. But Champe toka mwanzo alilia, alikuwa analia juu ya kupoteza kazi. So guys, ni kubaya. Mi sitatetea Champe for now. Mpaka tu venye kweli tutaamini kweli alikuwa kidnapped na tuone full evidence tu, yani kitu yenye inaweza ni convince ndio niamini kweli Champe hakuwa msaliti. Kwanza alikuwa na track aje nani? Alikuwa na track Senior Dave akiwa kwenda kutafuta DCI Fred kwa nini? Kumaanisha alikuwa anaenda nje kama Elvis ajui, anaenda na track, anapigia hao magaidi anawaambia nimeona wako sehemu fulani. Jiulizeni Fred alivamiwa aje? Na kina nani walivamia Fred? Champe ndiye anaweza kuwa anajua movements za workers wake na boss. Walivamiwa aje? Then that usiku Fred anavamiwa naye anang'ang'ana kuwa track. Mbona alikuwa na track? Ana track boss kwa nini? Hmm? We guys, maswali ni mingi. Vitu zingine hata mimi nimeshindwa kusema, hata sijui tutajibu aje, but anyway, I think hiyo ni maoni yangu venye mi naona, juu mi na watch, si eti nasema kitu yenye mtu ameniambia. Haya ni maoni yangu and I know that that is how it is. So kama kuna mtu mwingine ako na maoni yake, ata drop kwa comment section. Mimi siwezi shuku Tycoon. Tycoon hawezi fanya hivyo, but Tycoon I think kuna venye amelearn lesson. Tycoon amekaa kaa huku nje, maisha imemtandika vizuri. Ameteseka ya kutosha. Unajua Tycoon akitoka kwa studio ya Senior Dave, alitoka akiwa na channel. So akili ilimwambia Juu ako na channel, akitoka hata wakiachana na Dave, akienda juu ya hiyo channel, ataenda apate views haraka haraka, unaona? Ataenda apate views, atakuwa anapost kitu, anapata views haraka haraka since amekuwa kwa Senior Dave wanamjua. But kitu ilimharibia ni ile kukua anaongea negative parts of Senior Dave, unaona? Negativity, hiyo ndio ilifanya mafans waachane kuwatch. But immediately ameomba msamaha, akajichuna masikio, akateseka, akaona maisha ni ngumu. Wakati alirudi kwa Dave, mimi najua hawezi fanya hivyo. So unaona hata wakati amerudi after kusamehewa, at least sahii akipost ako na followers, ako na views. So mtu amejichuna masikio ni Tycoon. Si Champe ni kawaida yake. Kitu ya kwanza Champe imani iko chini. Wakati wa maombi anaanza kubehave weird, ni kama hataki maombi, mara analia, why God me, God why is me, mara boss sijui what what. Guys, kama mtu ako na maoni apart from mine, mseme. But Champe yuko kidnapped. Champe ameamua kunini kuingia kwa goons officially. Ameingia kazi kabisa. Ameingia kazi. Wameamua kuungana hivyo. Sasa ndio wasumbue Dave vizuri. Sasa sisi, mi kitu naweza urge Senior Dave team, wang'ang'ane waende Zanzibar. Na wakati watafika huko, watapata huyo Champe ako huko. Na Champe kataomba msamaha venye kanafanyanga kanalianga. Kataomba msamaha huko, watampata huko. Then bado watapata huyu Charles akiwa huko. Juu saizi guys, mimi hata sitaki kuongea mambo mingi. Hebu acheni tu comments zenyu hapo chini. Mkuwe na usiku mwema. Juu sahii ni usiku. Anyway, hii video nimeifanya usiku juu ya baridi, unaona. So asubuhi sitaki kuamka mapema juu ya video. Leo nimerekodi na simu ingine. Msiseme nimeanza kukua myellow. Myellow kama Charles. Charles amekunywa damu ana glow we. Hata Champe ameona damu yenye nani amekunywa pia anaenda kukunywa. Hao watu wakulangi vizuri, wanakunywanga damu. Charles amekunywa damu ana glow, ameanza kukua myellow yellow. Charles. Charles hata hana aibu na simu ya mafans. Anyway guys, bye.